Mechi ya kwanza kujipima nguvu kati ya Kenya na Sudan itachezwa siku ya Ijumaa hapa jijini Nairobi. Itakuwa ni mechi ya kwanza ya kujipima nguvu chini ya uongozi mpya wa shirikisho la kandanda nchini. Kwa mara ya kwanza, ada ya kiingilio uwanjani kwa mashabiki haitakuwa pesa taslimu, kwani FKF imeleta mabadiliko na sasa mashabiki watatumia kadi hii ya Pepea.
And I'll tell you that what I'm grappling with now is just the idea of going cashless, all right? We talk about team change. With these e-ticketing issues, we are facing a little bit of this change business. The ideal scenario should be that you should show up at the gate with any card, bank card, debit, credit, Pepea, whatever, and make a payment. We are very clear about how we want to go with electronic ticketing. We just do not want cash around because the problem of cash is clearly understood.
Kadi hii inapatikana bure bilashi, lakini kwa shirikisho kuamua kuteua kadi hii ambayo inamilikiwa na kampuni ya KCB, ilhali kuna kadi kadha wa kadha zinazomilikiwa na benki zingine, ndio swali ambalo wengi wanajiuliza.
FKF has got 180 million shilling debt. We made a resolution that we must find partners who understand our financial predicament at this point and who are ready to come and help us as we get out of this position in the next 2 years, maybe 3 years, so then we can normalize. So what happened is that we had a discussion or got a proposal from KCB. As you know, they've done rugby, Rugby Sevens, Masaku Sevens was done by KCB. It seems the only bank that has done this. But you need to understand that then for us to incorporate all cards, we must start somewhere. Why am I saying this? If you use a Barclays card or an NIC card, and the system which is there belongs to another bank, then there's a cost that is incurred. All right? Normally, it's a 2% cost. All right? Visa cost. We are grappling in that area who takes that cost.
Hata hivyo, mwenyekiti wa FKF alishindwa kuelezea jinsi kadi hii itakavyotumika ikiwa shabiki angependa kuwalipia rafiki ama jamaa zake.
You can come with your son at the gate and pay for them. But you see, there's a security issue. The security guys don't want you to cross that line and come here if you don't show proof that you're going to pay. Because if you tell me I'm going to pay for my two guys, and yet you're tapping the card at the gate, what if you're lying to me? Again, I want to repeat, there are certain things we shall grapple with. I am hopeful that we'll grapple now and we'll make steps one after another to get there.
Kuanzia Ijumaa hii, shirikisho la kandanda hapa nchini FKF limeandaa mechi kadha wa kadha za kujipima nguvu. Mojawapo ikiwa ni ile kati ya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 na ile ya timu ya taifa Harambee Stars. Hata hivyo, kwa mashabiki wa kandanda hapa nchini, hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa wao kutumia kadi hii ambayo watatumia kama kiingilio. Bila kadi hii, mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani kutazama mechi za taifa za Harambee Stars. George Ajowi, QTV, Nairobi.